Kutawala kwenye maisha yako. Imani inapopanda ndipo unapofanikiwa. Ndio maana ukikuta makanisa mengi, mshirika akishaanza kuwa na dosari na mtumishi aliyopo chini yake, akishaanza kupunguza imani, huyo hawezi fanikiwa, hawezi endelea. Ukiona mahali kanisa lolote alimwamini mchungaji wake, hilo kanisa ndio yale makanisa ambayo miaka nenda miaka rudi, ndio yale makanisa ambayo yakiona mchungaji huyu hafai yanapiga simu makao makuu, mchungaji huyu hafai, wanamtoa. Akija mwingine, mchungaji anakunywa pombe, toka. Akija mchungaji huyu ni mzururaji, toka. Mchungaji huyu ni toka. Sasa ukiona amefika mahali washirika hawamwamini mchungaji, kila mchungaji mbaya, nenda wewe mchungaji huyu au mchungaji huyu anakula sana, tunatoa zaka sana, alafu watu nenda nenda. Haleluya. Sasa ukishafikia mahali hapo kama kanisa, huwa hamna uzima. Kwa sababu ukifikia mahali mtoto wa kiroho hasipomwamini baba yake wa kiroho au mama yake wa kiroho ambaye amewekwa mbele ya madhabahu, ni tayari huyo mtu ana anguko ndani yake ambalo kulirudisha ni ngumu sana. Halo, umegoma kupiga makofi hata kusema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu ambacho watu wengi hawajajua sana, ya kwamba ninapofika mahali, ninapoanza kutoa dosari kwamba mbona baba wa kiroho hajavaa suti, wewe ulimnunulia suti ngapi? Mchungaji mwenyewe hana kiatu kizuri, wewe ulimnunulia vingapi? Mchungaji mwenyewe hana nyumba nzuri, wewe ulimjengea nyumba ngapi? Mchungaji mwenyewe hana gari, wewe ulimnunulia gari? Wewe si ndo mtoto wa kiroho, ulimpa gari? Kuna muda watu wengi wananunua laana wenyewe bila wachawi. Leo hii tuko makanisani kung'ang'ana, navunja laana, navunja mikosi, navunja kila maneno walionitamkia. Sio maneno waliokutamkia, maneno waliojitamkia. Unapofikia mahali unazungumza habari za mtu ambaye huyo mtu anakuombea wewe, alafu wewe unamsema vibaya, ni kitendo cha kwamba unanunua laana. Yale maombi yanapotoka, come on, ili neno nataka watu wote walielewe na dunia ilielewe. Haleluya, haleluya. Inapofika mahali ya kwamba baba wa kiroho au mama wa kiroho, iwe ni kiongozi wa kiroho, yuko kwenye maombi yake anamuombea mshirika au mpendwa, haleluya, umemshirikisha hitaji lako au hujamshirikisha, lakini anakuombea mema. Mungu angalia ndoa yake, Mungu angalia watoto wake, Mungu angalia biashara yake, Mungu angalia kazi yake. Wakati huo analia kwa sababu yako, alafu wakati huo wewe upo kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amebeba masikio ya swala, amekuja nayo kwako kukwambia habari za huyu mtu. Wakati yule mtu analia yale machozi, anamwaga chozi, baba angalia, yule mama anateseka, yule binti hana kazi, yule kijana hana biashara, hana chochote, kila anachofanya kiendelee. Sikiliza, yale machozi yanapodondoka chini yanatengeneza majibu. Sasa yale majibu huwa yanatoka yanaenda kwa mlengwa ambaye ametolewa machozi, maana machozi yanakuwa kama gharama. Sema gharama. Haleluya. Yanakuwa kama gharama. Sasa inapofanyika kuwa gharama, yanakuja sasa kwa mlengwa. Huyu ndo mlengwa ambaye mama au baba au mwinjilisti nani amelia kwa ajili ya huyu mtu. Yanapofika kwake anakuta huyo mtu anamwazia mabaya. Mimi yani mtumishi yule nimemshirikisha mambo yangu lakini hata simwamini. Naenda kanisani lakini basi tu. Nasali kwa sababu kanisa liko mbali. Nasali kwa sababu sina pa kusali. Yaani nasali kwa sababu nimefukuzwa tu nilipokuwa nasali. Kwani umelazimishwa kukaa? Sasa kinachotokea, yule mtu anakuombea mema, alafu wewe unaongea mabaya. Kinachotokea pale ni uharibifu. Haleluya. Wewe unakuwa umenunua laana mwenyewe, kwa sababu baraka zina kawaida ya tabia ya mema. Zinapotoka zinaenda kwa yule mtu, na zikifika kwa yule mtu zinaanza kufika mahali zinasema kwamba tunawezaje kumbariki huyu mtu wakati yule mtu ameacha kazi zake, Ameacha majibu, ameacha majukumu yake, amekaa chini kuomba, na sisi malaika tumetumwa tuje tulete baraka, alafu mtu mwenyewe anamuongelea vibaya. Kinachotokea, wale malaika huwa hawana huruma, ila Mungu ndo ana huruma. Hilo lihesabike. Wanachofanya wanasema yule mtu sasa hivi analia vile, mpaka tumeacha kazi zetu, tumeacha ratiba zetu. Anayetoa hasira sio Mungu. Wanaanza wale malaika waliotumwa ndio wanaanza kukushughulikia, sio Mungu kwanza. Kwa sababu malaika wakati huo walitakiwa waende Kenya, waende Uganda, waende sehemu nyingine kupeleka majibu. Wamekuja kwa lazima, kwa gharama ya machozi. Alafu inafika kwa huyu mtu ambaye ametolewa machozi, huyo mtu anaanza kumwazia vibaya baba wa kiroho, mama wa kiroho, sijui mchungaji wa kiroho, nani, hivyo hivyo. Au anaanza kumuongelea vibaya. Kinachotokea, huyo mtu anaanza kupata udumavu wa kiroho mpaka wa kimwili. Anaanza kuzoofika kiroho. Alikuwa anaomba haombi, alikuwa anaimba vizuri haimbi, alikuwa ana uwezo wa kunena kwa lugha na kwambia anaanza kunena madudu madudu tu ambayo hata haeleweki, majongo au hayaeleweki. Ule uwezo wa kuomba hata dakika mbili hana. Ule uwezo wa kuwa na strong kwenye maombi ya vita hana. Tayari anaanza kuzoofika. Kwa nini? Kuna mtu anamuombea mema, yeye alimwazia mabaya. Kwa yale mema anayoombewa yanageuka kuwa mabaya. Mungu mpe mtoto, linageuka Mungu simpe mtoto. Mungu mpe gari, Mungu atembee kwa miguu mpaka magaga yatumbukizwe shilingi. Mungu, yani yote yanatokea. Haleluya. Sasa hiyo ni hasara ya mtu unayesali mahali usipomwamini. Kwa nini mimi nasema mtu ambaye haji kanisani usimlazimishe? Kwa sababu huyo mtu hakuamini. Come on. Usilazimishe watu. Watu wengi tumekuwa na tabia, tunaanza kugonga, jamani mpendwa, rudi kanisani. Huyo mtu hata kama utamrudisha hatakuamini. Come on. Halo, kama ni mtumishi elewa hilo. Huyo mtu utakaa naye lakini hatakuamini. Mtu yoyote akishaanza kuzungumza dosari yako kwa watu, hata kama umbadilishe vipi, hatobadilika. Akisikia wengine wanakuzungumzia, naye yumo. Na tabia ya roho ya uasi ndani yako ikishaingia ndani ya kanisa, hata kama ubadilike vipi, huwezi. Ukisikia unapiga domo juu ya kanisa, nani katibu wa kanisa au kwani vipi? Kuna nini? Kuna ubuyu gani? Ubuyu gani? Mwekundu au ule wa njano? Sasa huyo mtu akishaanza kumezeshwa sumu juu ya kanisa, au baba wa kiroho au mama wa kiroho au kiongozi wa kiroho, utatumia nguvu kubwa kumpatanisha, lakini ana gharama kwanza yeye mwenyewe ya kulipa ili aweze kushare zile baraka. Kwa sababu la sivyo, kila utakapokuwa unaweka mikono unamlaani. Ndio maana watumishi wengi hawapendi kuwekea watu mikono, maana unalaani pasipo kujua. Wewe unaomba, Baba, ninajua huyu mama hana chochote, huyu mama hana lolote, Baba fanya jambo. Kumbe unaposema fanya jambo, anakuangalia, jamani, kiatu lenyewe limetoboka. Wewe unamwambia, unamuonea huruma yeye, yeye anakusema wewe. Wakati wewe hujaangalia kiatu kilichotoboka, unaangalia maisha yake yaliyotoboka. Lakini yeye anakuangalia wewe. Anaungana na watu wanaosonga vidole vyako. Nataka nikwambie neno moja ya kwamba katika dunia hii usilazimishe mtu akuelewe. Acha uamini wale wanaokuelewa, nenda na wale wanaokuelewa. Usitamani watu wakuelewe kama wataki kukuelewa.
Amen.
Maana wanaokuelewa hata kama ukiomba asubuhi, Mungu atawapa asubuhi.
Oh, yes.
Wanaokuelewa ukiomba mchana, Mungu atawapa mchana.
Amen.
Lakini wasiokuelewa utaomba leo, ndio watajibiwa mwakani mwezi kama huu.
Amen.
Mimi nataka nione watu watano ambao wanaamini wakiomba leo watapokea leo leo.
Yes. Uh-huh. Yes.
Ninataka nione watu 10 wakilia leo, machozi yao yanajibiwa leo leo.
Amen.
Nataka nione watu 20 wanaosema ya kwamba mimi leo nikisaga goti ya kwamba madeni basi. Nataka nione watu 50 wakisema ya kwamba Mungu utasa basi.
Amen. Yes.
Leo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Maana yeye akifanya leo, anaenda kufanya leo leo. Maana Musa aliomba leo, vita ilipiganwa leo, walishinda leo.
Oh, yes. Amen. Yes.
Nami leo natamka kwenye maisha yako, nami leo natamka kwenye biashara yako, nami leo natamka kwenye afya yako, kila kilichokufa kwako natangaza kifufuke, natangaza kifufuke, natangaza uamsho leo, natangaza uamsho leo, by force, by power.
Yes. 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 Uh-huh. Oh, yes. Uh-huh. Amen. Amen. Uh-huh.
Hata wasiokuelewa Wasiokuelewa.
Yes.
Hata kama kwenye kanisa una wawili wanakuelewa, waelewe hao hao, waombee hao hao, using'ang'ane na wasiokuelewa.
Uh-huh. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Watu wengi wanaolazimisha kuelewa ndio wale ambao unakuta binti anajing'ang'aniza kwa kijana, wewe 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 wewe, ndio wale unakuta sasa inapelekea kila siku ngumi, kila siku teke, kila siku makofi. Kwa nini? Ameng'ang'ana kuelewa, ana hamu ya watu mtu amuelewe wakati mtu mwenyewe hajamuelewa. Usilazimishe mtu akuelewe wakati hataki kukuelewa. Tamani mtu mwenyewe akuelewe. Mtu akikuelewa, hata ukiongea naye unapiga naye story. Usilazimishe mume akuelewe au mke akuelewe. Mwambie Mungu, nipe mwanaume au nipe mwanamke atakayenielewa vizuri. Kwa sababu cha kwanza, mkielewana hamtaishi kama marafiki.
Yes.
Msipoelewana mtaishi kama maadui.
Amen.
Mkianza kuchati na visimu, akisema wewe nini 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 nini. Hamuaminiani kwa sababu gani? Kwa sababu hamjaelewana nyie.
Yes.
Hamjapatana. Kama mngepatana, Biblia inasema ya kwamba tazama sasa mnaenda kuwa mwili mmoja, wewe ndio mume wangu, kufa na kuzikana katika shida na raha tuko wote. Mbona simu yako hutaki nishike? Halo? Halo? Kwa nini? Kwa nini? Halo? Leo hii dunia nzima nataka niseme tamke neno moja. Ikitokea mwanaume akafa au mwanamke akafa, ni ngumu sana mwanaume kutumia simu ya mke wake au mume wake mpaka aende akaflash, kwa sababu hajui password za mke wake. Ndio maana inapelekea kwenye benki nyingi na taasisi nyingi za kifedha watu wamekufa wameacha hela zao. Leo hii wanawake wengi mko mahali hapa na wengine wananisikia sasa hivi. Unajua mume wako ana shilingi ngapi kwenye akaunti? Hujui. Ukiona unajua mume wako ana shilingi ngapi kwenye akaunti, huyo anakuelewa, ndio mume wako uliyechaguliwa naye, uliyeitwa naye.
Amen.
Lakini kama hujui, hata kama ana 100, ndugu yangu, hapo una kazi ya kuomba tena ili akuelewe.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu akija kufa hujui hata namba ya shilingi. Ndio naanza kwenye mabenki kusumbua. Nimefuatilia mirasi ya mama ya mume wangu, wewe ni nani? Hata benki hawakujua wewe ni nani. Maana hata kwenye vitabu vyake vya historia hajakuandika kama wewe upo. Unakuta mume ameandika diary, mimi nikifa mali zangu halisi mtoto wangu wa kwanza, bibi yangu ile wa Kinyerezi, bibi yangu ile wa kule na niki Uluguruni, halisi hizi hizi. Wewe mke umewekwa pale utalisi nyumba, tulijumba la nini sasa? Halo? Halo?
Amen.
Usitamani watu wakuelewe. Nenda na watu wanaokuelewa.
Amen.
Unatamani ufanye biashara, usilazimishe hata mtu aje kula kwako. Nimeona watu wengi wanalazimisha wateja kuja kununua bidhaa, ndio wale wanaotoa kasoro na kukuchafulia biashara. Tembea na watu wanaokuelewa. Mtu ambaye hata ukimpa andazi anasema wow, maandazi yako mazuri, japo wengine wanasema mabaya, huyo ndo mteja wako.
Amen. Yes.
Tembea na wanaokuelewa, amini wanaokuamini, usiamini wasiokuamini.
Amen. Yes. Uh-huh.
Halo?
Hello.
Wangapi wamenielewa jioni leo?
Amen.
Wangapi wamenielewa jioni leo?